Nimeshazipata tangu juzi. Mawakala wangu hawalali, wala hayo yasikutie tumbo joto. Unajua kwa nini vijikaratasi vikasambazwa kule? Sijui, niambie.
Mtaa wa Matango ndio uliojaa Waketwa zaidi kuliko mitaa ile mingine. Hapa kuna idadi kubwa sana ya watu pia. Mkiendelea kukaa hapa mtampunguzia idadi ya kura Mtemi Masulia. Pia badala ya kumteua Sagilu, mtamweka mtu asiyempenda. Ndiyo maana wanataka kuwafurusha mwende makwenu huko Ndengoni, mkachaguane wenyewe huko. Pia nafahamu fika kwamba nyie huenda mkanipigia kura za kuniteua, naye hataki. Amepania kuweka mtu wake katika eneo hilo, mtu ambaye kamwe hatafua dafu dhidi yake. Anataka kubakia uongozini ili azidi kuwanyanyasa na kuwapokonya haki zenu. Lonare alielezea kwa tuo kisha akaendelea. Hii ndiyo maana amefanya maisha yangu kuwa magumu kabisa. Ananichunga kama kuku mgeni. Ameniundia vibwena. Kila nipitapo wananiandama, lakini tutapambana naye vivyo hivyo. Mlinzi wangu ni Mungu na wa pili nyie wafuasi wangu.
Ni wangapi wanajua haya miongoni mwetu? Wachache sana. Ninadhani wewe na mimi. Lonare alisema kwa sauti ya chini. Sasa tufanyeje? Mangwasha aliuliza kwa wasiwasi. Niambie ulilo nalo kisha nitakupasha zaidi. Tuko mbele kwa kila wanalojaribu kupanga. Usiogope. Sikiliza Lonare. Jana machifu wote wa nchi ya Machweo waliitwa na mkuu wa mji wa Taria kwa kikao cha faragha. Baada ya kikao hicho, Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake akiwa amebeba mjalada kadha. Nyuma yake alifuatiwa na watu watano. Sijawahi kuona watu hao. Chifu alifunga mlango wake kwa mazungumzo ya faragha na Mangwasha alieleza. Watu hao walikuwa wamevaa vipi? Walivaa shagala bagala tu, yaani bwaga mtwai tu. Hawakuwa nadhifu hata.
Endelea, Lonare aliashiria kwa mkono. Nilitaka kujua walikuwa wakiongea kuhusu nini. Hivyo nilinyapia nyapia nje nikasimama karibu na dirisha lake lililokuwa wazi. Nilimsikia Mshabaha akisema kwa hamaki, lazima wahamishwe, la sivyo tutakosa mtoto wa maji ya moto. Nilishangaa sana, kumbe aliyekuwa akizungumzia ni haya unayoniambia.
Ndiyo hasa. Sikiliza. Maneno aliyotamka chifu yapimwe kwa mizani bali yasihesabiwe. Huenda alisema mengi tu lakini yasiyo na maana yoyote. Hata hivyo, ninaona kuna jambo linaloendelea. Nimekuwa kimya siku hizi zote.
Lakini mbona umeamua kunyamaa hivyo? Huoni watu wanakutegemea? Mangwasha aliuliza kwa wasiwasi. Lonare alicheka taratibu kisha akamjibu, wajua, kinywa kilichofumbwa hakiingizi nzi.
Unamaanisha nini? Mtu mwenye busara ni yule anayepokea mawazo na kufumba kinywa chake kwanza. Baada ya kuyaweka kwenye mizani na kuyapima, ndipo anapotoa kauli. Nilimsikia tetesi kitambo, lakini sikutaka kuyazamia kwa pupa mambo haya. Kwa hivyo, hayo aliyoniambia wanathibitisha kwamba jipu liko tayari kutumbuliwa.
Jipu? Mangwasha aliuliza kwa mshangao. Naam, jipu. Usumbufu wa jipu sasa umefikia kikomo. Jipu liliwakera na kuwakosesha usingizi. Basi, siku ya kulitumbua ili usaha utoke imefika.
Wajua, Lonare, we ni mtu wa mafumbo mengi sana. Wakati mwingine huniwia vigumu kukuelewa.
Utaelewa hivi punde. Sikiliza, kesho tutapeleka habari za tisho la Waketwa kuvamiwa katika makazi yao kote nchini. Tutatumia vyombo vya habari ili taarifa zifike mbali na kwa haraka. Ninataka mipango ya Barakala yule ivunjike kabla ya kuanza. Lonare alicheka na kuendelea. Viongozi hawa wanakabiliwa na ndaro nyingi sana siku hizi.
Hii ni kwa sababu hawana uhakika iwapo watu wanawafuata au wanawafukuza uongozini. Mtemi sasa anakabiliwa na wimbo ambao hapendi mahadhi yake.
Lonare kakangu, usikate kanzu kabla mwana hajazaliwa. Usiwe na uhakika kuwa mambo yake nywee. Jifunze kutokana na historia yako mwenyewe. Unaelewa sasa? Mangwasha alimtahadharisha.
Yale anayonuia kuwafanyia watu wangu yatamtumbukia nyongo, Lonare alitamka na kucheka.
Kumbuka kijapo kiburi ndipo ijapo aibu dudu. Fahamu pia kwamba mtu hujisifu anapovua ilibasi za kivita baada ya kushinda vita. Si kujisifu anapovaa ili kumkabili adui. Mangwasha aliasa.
Mimi sijigambi hati kwa kuwa nitashinda vita, lakini fahamu kwamba lugha ya vitisho ni silaha kubwa ya wanasiasa kwa wapinzani wao. Lugha kama hiyo huweza kuangusha majabali na vigogo wa kisiasa, Lonare alieleza.
Basi shirikiana na wenzio mfanye halahala maana hatuna usalama tena. Hasidi huko yule atakosa kufanya lolote ilimradi aweke vibaraka wake matango na asalie uongozini. Kumbuka vitimbi alivyowahi kukufanyia wakati wa uchaguzi uliopita. Huenda anakupangia maovu zaidi. Mangwasha alitamka kwa sauti kubwa.
Chunga ulimi wako, kucha zina masikio dada, alionya Lonare.
Pole kaka, lakini huu ni ubaguzi na ukatili wa hali ya juu. Mangwasha alitamka kwa fadhaiko.
Wawili hao waliagana. Mangwasha alijawa na wasiwasi iwapo Lonare angetibua mipango ya mahasidi wake. Alipowasili nyumbani siku hiyo, aliwakuta wanawe wamesharudi kutoka shuleni. Aliwatayarishia chai. Baadaye aliketi nao ili awasaidie kufanya kazi walizopewa na mwalimu. Baada ya kula chajio, watoto walikwenda kulala. Mangwasha alikaa sebuleni mwake akiwaza mahali ambapo angepata pesa za kununulia wanawe sare mpya za shule. Walimu wao waliwaambia juma lijalo wasirudi shuleni kama hawana sare mpya. Sasa atoe wapi pesa? Alijua tatizo lake halikuwa na dawa wala kafara. Ulitima ulikuwa unabisha hodi taratibu. Uchechefu wa pesa uliomfika ni yeye tu aliyejua.
Mangwasha hakutaka kumwonyesha yeyote kwamba ana uhitaji. Rafikiye Bungulu katu hakujua matatizo yaliyokuwa yakimsibu.